Sababu umezungumza hapa habari za CSR kwamba mwaka jana mlitumia kwenda Dodoma kwenye hospitali ile, na mwaka huu mmetumia sehemu ya CSR kuja kutupa elimu hapa watu wa Arusha. Kwa kweli hicho ni kitu kikubwa na ni kizuri. Ingekuwa taasisi zote wanafanya kama mnavyofanya, kama mlivyofanya, nadhani tungekuwa mbali sana. Na maana yake wote wanapaswa kuja Arusha kutupa mambo mbalimbali kama nini. Arusha ndio kila kitu kama ulivyosema, ni ukweli. Arusha ni kila kitu. Sisi tuko salama sana. Watu wanafanya mambo yao sasa hivi kwa kujiamini, kwa usalama mkubwa zaidi. Tumeweka miundombinu yote ya kutuweka salama, mengine hatuisemi, lakini hata kamera huyu bwana anaendelea kuzifunga kushirikiana na jeshi la polisi. Ukifanya kitu kisichoeleweka tunakuona, ukifanya hiki tutakukamata tu. Kwa hiyo nadhani na watu wameshaanza kujua kwamba Arusha sio mahala palele mama, sasa utafikiwa. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kulinda hiyo hadhi na heshima ya Arusha ibaki hivyo, na Arusha iendelee kuwa kitovu kikuu cha utalii, kitovu kikuu cha mikutano ya kimataifa na kimbilio la watu wengi ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo nataka nikushukuru kwa kutumia CSR kuja kutujengea uwezo. Nimeambiwa hapa kuna taasisi kama 22 na kwamba kulikuwa na kikao wawe kama 120. Inawezekana wamefika ama wamepungua kidogo ama wamezidi, lakini tunakushukuru sana. Naomba mtumie nafasi hii pia kujifunza mambo mengi. Mikataba. Jifunzeni mikataba, uandaji wa mikataba, utunzaji wa mikataba na mambo mengi yanayofanana na hiyo mikataba, sababu watu wenyewe ndio hawa, na ninajua mikataba tukishaingia kule, watu wa manunuzi ndio tunaitunza, watu wa manunuzi ndio tunatumia tafsiri hii mikataba, watu wa sheria wanatushauri kwa ajili ya vetting na vitu vingine, lakini kila kitu tunaangalia nini. Mkurugenzi mtendaji hapa amesema mambo ya weledi, mambo yote, na mimi naomba nikazie, naungana naye mkono na kukazia. Kusema kweli, kipengele cha mikataba kinaendana na mambo mengi ndani yake. Tuna hoja nyingi tunazozipata katika taasisi zetu, hoja za ukaguzi. Wakija wenzetu kutukagua, wanatukuta na hoja mengi mengi, yote mingine wala hazistahili kuwa hoja, lakini inawezekana ni weledi unapungua. Kwa hiyo tukajitahidi sana, mafunzo haya tuyatumie vizuri sana. Tutakaporudi kwenye maeneo yetu, tuepuke kuzalisha hoja zisizokuwa na sababu eneo hili la manunuzi. Kwa tutumie nafasi kuzuia hoja, lakini inawezekana kwa sababu hapo amesema kuna wanaofanya shughuli.